Matias, nini siri ya mafanikio yako hasa hii leo katika mchezo huu kiufundi zaidi?
Kiufundi kwanza tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tumeondoka na alama tatu. Alama tatu ni muhimu, lakini siwezi sema alama tatu ni muhimu kutoka kwa timu kama Simba. Mwanzoni nilikwambia timu zote ni timu za kawaida. Wakati unaenda kucheza na Simba ama timu nyingine, unaangalia wanacheza namna gani, unafanya game analysis, game scouting. Game scouting yetu imekuwa vizuri, kwa maana wale wamekuwa walianza na 4-2-3-1. Sasa na sisi tulianza na 4-4-3-3, lakini 4-3-3 ilikuwa na tuendelee vizuri, tukabadilisha tukacheza 4-4-2. Kutoka kwa 4-4-2 tukaweza tukakaba vizuri kwenye kutoka kwa midfield, kwa maana wamekuwa wamesimamisha watu wawili, wamekuwa wamesimamisha Mkude na Kanoti. Sasa watoto wamewamaki vizuri sana, wamechezea kutoka kwa majukumu, tumepata matokeo. Sio ati mmeshangaa, lakini tulijiandaa vizuri.
Red card iliyopatikana ya nahodha wako kutoka ile mapema haikukupa pressure, labda ikakufanya ubadilishe mfumo ili uweze kuwabana zaidi na kupata haya matokeo uliyoyapata?
Haijanipa pressure kwa ajili ya nini? Wakati unaingia game kama hii ama game yoyote, unakuwa na plan A na plan B. Nikipata hivi ninabadilisha namna gani? Kadi ilikuwa kadi, hatuwezi kata, sio kadi, lakini tulibadilisha kutoka kwa tulimtoa namba 11 tukamweka kwa namba 3. Tena amecheza vizuri, ametupa matokeo mazuri.
Mbeya City gari limewaka, mmekuwa hatari zaidi dhidi ya wapinzani. Moto huu tuendelee kuuona kwenye mechi zinazokuja hapo usoni.
Sio sema ati gari imeshawaka, gari bado waka. Tutachafua watu, kazi bado, kazi bado. Lakini kujiongeza, kutafuta namna tunaweza kupata ushindi na kujiandaa wachezaji wangu vizuri, tunaweza kubadilisha kila kitu.
Shukran mwalimu, na hongera.
Asante sana, asante.
Kocha Matias Lule huyo kwa upande wa timu ya Mbeya City akionyesha furaha yake ya ushindi hasa katika mchezo huu wa leo. Lakini kwa upande wa Simba hii leo hatujapata mtu yeyote kuweza kuja kuzungumza naye kwa sababu kama wameshtuka hivi kutokana na haya matokeo ambavyo yamepatikana. Lakini nahodha Mohamed Hussein ndio huyo hapa anakuja kwa ajili ya kuzungumza. Mohamed Hussein, karibu. Matokeo ya leo mmeyapokeaje hasa? Ni surprise imetokea hapa, mmeacha alama tatu Mbeya.
Tumeyapokea vibaya kwa sababu kwa matarajio yetu.
Ugumu ulikuwa wapi hasa katika mchezo huu wa leo?
Nafikiri hakukuwa na ugumu. Tulitimiza yote ambayo mwalimu alitueleza. Nafikiri tumepata chance nyingi lakini tumeshindwa kuzitumia. Yote kwa yote tumepoteza mchezo. Tutaangalia game yetu inayofuata.
Mipango ikoje sasa mkitoka hapa mnaelekea kule Morogoro kwa ajili ya kukutana na Mtibwa Sugar?
Siku zote timu kubwa haipotezi mara mbili. Kilichotokea leo ni funzo kubwa kuelekea katika game inayofuata.
Simba ni bingwa mtetezi. Mlikuwa pungufu alama mbili na kinara wa ligi, na hii leo mmeacha alama tatu, ni tano ukiondoa tatu ambazo bado hamjazipata kwa sababu mechi iko kiporo. Unawaambia nini mashabiki wa Simba? Gap hili mtalifiksi kuelekea mwishoni mwa msimu?
Kikubwa kwamba hii ni ligi. Nafikiri hata msimu ambao tulikuwa tumechukua ubingwa tulipoteza pia na tulitoa suluhu pia, lakini tukachukua ubingwa. Kwa hiyo wana Simba waendelee kutusupport sisi wachezaji wao, tutaendelea kujituma na kuhakikisha kwa maneno haya kuelekea katika game inayofuata tutaondoka na ushindi inshallah.
Shukran sana.
Asante sana.
Mohamed Hussein huyo nahodha msaidizi wa timu ya Simba Sports Club, naye akiweza kueleza yake kikubwa ambacho amewaambia mashabiki wa Simba kuwa timu kubwa haiwezi kupoteza mara mbili. Mimi ni Mohamed Mohamed, moja kwa moja nikurudishe kwa Pasco Kabombe aweze kutufungia matangazo haya jioni hii.
Shukrani sana Mohamed Nur Mohamed, nimekupata vyema kabumbu likimalizika hapa, nikikuacha na kauli ya mwalimu Matias Lule akisema tutachafua watu. Mbeya City 1 Simba 0.